Nafahamu kwamba Jumapili inakuwaga ni siku nzuri sana kwako, na uzuri na Jumapili yako waga unachagizwa kwa kile ambacho unakiangalia tamu hapa. Hii inafahamika kama Mcheza Kwao Straight Out kwa Star TV, sehemu ambayo unapata combination bora na nzuri vile vile. Uwaga kama haijakufunza itakufurahisha, kama haijakufurahisha itakuelimisha, na kama haijakuelimisha zekana ukapata vote vitatu kwa pamoja. Karibu sana popote ulipo. Mimi ni Edo Fabian. Najua unataka kujua kwamba leo niko na nani, lakini kwamba niliye naye leo ni miongoni mwa mtu ambaye wengi mnatamani kumuona, mnatamani kumsikia juu ya kile ambacho waga anakifanya na anakizungumza kila siku. Tuko naye, tunaishi naye katika jamii zetu. Karibu sana, mwambie ale mbale hajasogea karibu yetu. Hii ni Mcheza Kwao Star TV, karibu sana. Tarimba Abbas ndio jina lake ambalo limekuwa maarufu sana katika kile anachokifanya. Kuna vitu vingi sana ambavyo amefanya, leo tunavizungumza vyote. Karibu sana kiongozi.
Asante, asante sana.
Jina lako ni miongoni mwa vitu ambavyo vyenye utata sana. Kila mtu anatamka anavyojua. Kuna watu wanatamka Abbas Tarimba, wengine Tarimba Abbas. Usahihi wa kutamkwa kwa jina lako ukoje?
Kwa upande wa jina langu mimi naitwa Tarimba. Tarimba ndio jina langu la kwanza.
Kwanza.
La kwanza, naitwa Tarimba Gulam Abbas. Lakini Tarimba Abbas ndio linafahamika zaidi. Kwa nini watu walikuwa wananiita Abbas Tarimba? Wakati wa nilipokuwa Young Africans, watu walifikiri kwamba Tarimba limekaa kama surname, sio jina langu la kwanza, lakini kiukweli kabisa natambulika kama Tarimba Abbas.
Kwa kipindi cha hivi karibuni, kwa kizazi cha hivi, inawezekana ndo labda wamekujua, umaarufu wako umerudi kupitia SportPesa, lakini kwa wale wakongwe wakali wa hizi kazi, kwa mfano mimi nakumbuka kizazi chetu toka tuko shule tunamsikia Tarimba Abbas, Tarimba Abbas kwenye soka. Nilitaka tupate historia yako fupi, the way ulivyopambana, the way ulivyopigana mpaka hapa ambapo Tarimba.
Unajua ni wakati naingia Young Africans, ilikuwa ni miaka ya 90. Niliingia pale nikiwa ni katibu mipango. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kujaribu kuielekeza klabu namna gani bora ya kuweza kujiendesha katika mifumo ya marketing, katika mifumo ya public relations, katika mifumo ya kuitengenezea image katika jamii ionekane kwamba hii ni klabu ambayo kweli ni klabu ya wananchi, kwa sababu ile wazo la kwamba hii ni klabu ya wananchi lilikuwepo tangu sisi wakati tukiwa tunajiunga Young Africans, na ndio maana hata mifumo yake ilikuwa ni ile ya uwakilishi zaidi. Tulikuwa lazima uchaguliwe, hakuna nafasi ambayo ulikuwa unaipata kwa ajili ya appointment. Kumbuka challenge yetu ya kwanza ilikuwa ni Young Africans inakwenda kucheza Kampala kwenye mashindano haya ya CECAFA, na tukashinda kule na tukaja na kombe. Ilikuwa ni klabu ambayo hata entertainment uwanjani unaipata, na tulikuwa na ushindani mkubwa sana wakati ule na Simba, kwamba Simba ikicheza na Yanga au Yanga ikicheza na Simba, vyovyote vile anayekuwa mwenyeji, mji ulikuwa unazizima. Magari utaona yamebandikwa na bendera, kwenye vijiwe kuna bendera, watu wamevaa nguo zao, na kulikuwa na true love. Hivyo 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 hata mtu ambaye alikuwa anajihusisha na Young Africans wakati ule alijikuta kwamba anapata umaarufu wa haraka sana, lakini sio umaarufu tu, lakini anakuwa tested katika kutumikia taasisi kubwa kama vile. Unajua kuwa kiongozi katika klabu kama zile si kitu rahisi hata siku moja.
Mahaba yako na Yanga ilianzia wapi?
Mimi kwetu Tanga, nimezaliwa Tanga na kule mimi nilikuwa African Sports.
Wana Kimanumanu.
Mano Kimanumanu Sports Kids tumecheza sana. Na baadaye nilipohamia Dar es Salaam, mahaba yangu akaingia na Young Africans kwa sababu kulikuwa na udugu mkubwa kati ya African Sports Club na Young Africans kama ilivyo Simba na Coastal Union kule Tanga.
Okay.
Yeah, hiyo ni mambo ya kizamani sana, ilikuwa namna hiyo.
Kipindi chenu ulikuwa una nafasi ndani ya Yanga. Nadhani ni kipindi ambacho uwezo ulikuwa nao wa kifedha, ulikuwa na uwezo wa kuongoza. Ulikuwa wapi labda kuwa mmiliki au mwekezaji rasmi ndani ya klabu ya Yanga?
Unajua kila kitu kinakuwa na wakati wake. Wakati ule hakuna mtu ambaye aliweza kuthubutu. Unajua kuna uthubutu ambao tunauona sasa hivi. Kuna mawazo mapya ambayo tunaona sasa hivi. Lakini Young Africans haikuweza kuwa na uthubutu yenyewe kama klabu au watu au wanachama wa Young Africans kufikiria kumiliki sehemu ya klabu ile, kwa sababu ile klabu ina historia kubwa sana katika nchi yetu hii, hasa katika mambo ya uhuru. Ilibakia ni klabu ambayo ownership yake iko mikononi mwa wananchi, mikononi mwa wanachama. Hivyo haikuwa rahisi hata siku moja, hata kama mtu angekuwa na wazo kama hilo, kulipenyeza kwa namna nyingine yoyote, kwa sababu kwa kufanya hivyo ulikuwa unaendana kinyume kabisa na malengo ya uanzishwaji wa Young Africans. Hivyo kujibu swali lako ni kwamba haingekuwa rahisi kwa wakati ule kufikiria, ingawa baadaye mwishoni mwa miaka 90 nilirudi kama mwenyekiti. Nilirudi katika mwenyekiti nikaja na wazo la kuigeuza klabu yetu kuwa kampuni. Wazo lile liliwahi kutolewa huko nyuma, lakini likafeli, lileta matatizo makubwa sana.
Ikaleta shida sana. Ukiangalia Yanga sasa hivi mpaka ilipofika, kule ambapo ulipotoka ukaondoka ukaja ukarudi tena, alama gani ambazo umeziacha Yanga leo hii kwamba tunavyoviona vinavyoendelea, unaweza kusema kwamba kile na kile ni alama ya uongozi wangu katika kipindi nilichohudumu ndani ya Yanga?
Kwanza, ili uwe kiongozi Young Africans, ambayo hiyo nayo ni alama moja naweza nikaiona, watu walinimithilisha na rais wa South Africa aliyekuwa akiitwa Thabo Mbeki kutokana na ushupavu wake.
Thabo Mbeki, yes.
Sasa kumbe Young Africans ilikuwa na kiongozi shupavu ambaye anaweza akamithilishwa na kiongozi mkubwa sana Afrika kutokana na ushupavu wake. Hivyo mtu ambaye anaingia Young Africans maana yake ni kwamba lazima awe ni kiongozi shupavu, ni kiongozi ambaye ni mbunifu, kiongozi ambaye angependa matokeo, results. Na kuifanya klabu ya Young Africans iwe ni klabu kubwa wakati wote. Na hicho ndicho ambacho ni spirit moja ambayo bado ipo. Lakini kingine zaidi tulikuwa na spirit ya kujitegemea. Hiyo mimi kwangu naweza nikajivunia sana, kwa sababu mpaka wakati naondoka Young Africans niliachia mali, niliachia magari, kulikuwa na buses kwa maana ya magari. Tulikuwa vile vile niliachia hostel, ile klabu ya Young Africans pale juu kuna hostel tulitengeneza na timu yetu ilikuwa inakaa pale.
Okay.
Ni alama moja kubwa, kwa sababu kuna kipindi klabu ile ilihamwa, watu walikuwa hawaendi klabu, watu wamekimbia klabu, pamekuwa kama ni mahame.
Yes.
So sisi tulifanya vitu ambavyo vimeweka alama kwamba kitu fulani kinawezekana. Lakini kingine tulitengeneza ule uwanja wa Kaunda ukawa ni uwanja ambao ulikuwa unatuletea mapato. Hivyo hatukuwa tukitetereka katika masuala mazima ya kulisha kempu yetu, hatukuwa tukitembeza bakuli. Kipindi changu hakuwa kifanyika hayo. Maana yake tulikuwa tunapata fedha ya kutosha kutokana na miundombinu ya kwetu sisi wenyewe. Lakini kingine kikubwa ni ile uthubutu wa kuigeuza klabu ya Young Africans kuwa ni klabu ya kampuni. Ile ilitesti sana, ilijaribu sana uwezo wangu, ilijaribu sana ustahimilivu wangu, kwa sababu kulikuwa na wazee, Mungu aweke mahali pema, ambao wengine hawako duniani, walikuwa wakipinga wazo lile. Ndio maana kukatokea kitu kinaitwa Yanga Asili na Yanga Kampuni.
Hapo hapo Talimba. Kuna watu wapo Yanga sasa hivi wanaitwa GSM. Kuna mtu anaitwa Engineer Hersi. Alishawahi kutoa mtazamo wake akasema kwamba kwa sasa hivi soka lilipofikia haoni tena sababu ya klabu zetu kuendeshwa katika mfumo wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu. Sasa hivi soka linaendeshwa katika mfumo wa president, bodi, maisha yaende. Ni kitu ambacho bado kinavutana. Kuna watu wanaamini wanasema ndio, kuna watu wanaamini wanasema sio. Kama mdau wa mpira, lakini pia kama mfanyabiashara, inapokuja scenario kama hii, wewe namna gani unaweza ukaicomment?
Hilo wazo moja tulikuwa nalo sisi tulivyogeuza klabu yetu ijiendeshe kwa mfumo wa kampuni.
Yes.
Kiongozi alikuwa ni president na mimi ndio nilikuwa president wa kwanza Young Africans. Klabu nyingine nazo wakaanza kujiita president, lakini mimi nilikuwa kiongozi wa kwanza ambaye nilikuwa ni president Young Africans, na tulikuwa na bodi yetu na tulikuwa tunajiendesha Kwenye mfumo wa kikampuni, ingawa kampuni ile ilikuwa inamilikiwa na wanachama. Sasa mimi kwangu ile sio wazo geni, ni wazo ambalo lilikuwepo na tulili practice, tulilifanya na likaleta mafanikio. Problem ambayo au changamoto, niite changamoto ama tatizo lililopo Young Africans ni ule utayari kwa baadhi ya watu kuweza kuingia katika mfumo huo, lakini la pili kusitasita kuliopo katika wanachama wetu ambao wana yale matazamio ya kwamba klabu hii ibakie mikononi mwa wananchi. Sisi tatizo letu kubwa sana hapa Tanzania ni football administration. We don't administer football inavyotakiwa sasa hivi. Kila wakati kuna kipindi chake. Wakati ule sisi tukianza football hakika tulikuwa nyuma ukilinganisha na wenzetu ambao wameendelea, lakini na wao walikuwa nyuma vile vile, lakini wakakubali kuleta mabadiliko. Cha msingi hapa ni ule utayari kwanza wa kukubali kwamba mifumo ambayo tunaendesha football yetu regardless ya kuanzia wapi, tuanzie hata chini kabisa, lazima tujiulize. Tuna kitu tunaita hypothesis. Lazima tutengeneze miropoko, yani watu waseme hivi tunavyojiendesha hivi ni sawa. Unajua, kubadilisha katiba, kubadilisha mifumo, kama watu hawako tayari mindset zao kubadilika kuendana na football inavyoendeshwa huko duniani, kila siku sisi tutapata matatizo. Mpira bila ya fedha hakuna mpira.
Hapa ni Mcheza Kwao Straight Out kwa Star TV, combination ya kwangu Edo Fabian pamoja na Tarimba Basi, miongoni mwa watu wenye titles nyingi sana katika historia ya soka la Tanzania, hasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Uliweza kumsikia miaka 90 kaingia akaondoka, akaja akarudi tena pale akafanya kuyafanya, na sasa hivi yupo kama mwekezaji. Lakini watu wanauliza Tarimba Yanga tena, vijana sasa hivi wanasema Yanga ni alia kabisa. Alipata wapi uthubutu wa kwenda kuwekeza kwa Simba? Yaani sawa sawa unamwona adui yako ile pale, alafu unampa silaha, unamwambia kwamba hebu njoo tupambane na silaha hii hapa nakupa. Kwa nini unaamua kwenda kufanya uwekezaji kwa Simba wakati wewe ni shabiki wa Yanga, angali kuna timu zingine?
Nikiwa mwekezaji macho yangu hayaangalii mapenzi yangu, macho yangu yanaangalia ni wapi naweza nikaiboresha biashara yangu, lakini nikaboresha vitu vinavyozunguka biashara yangu. Vitu vinavyozunguka biashara yangu ni football. Na in one way or the other, SportPesa ni wa kwanza Tanzania kuweza kucombine, tuzisaidie Young Africans, tuisaidie na Simba Sport kama icon katika football ya Tanzania. Hakuna mtu ambaye anabisha kwamba unavyozungumza football katika nchi hii, kama sio Young Africans itakuwa ni Simba Sports Club. Na rivalry ambayo inatokea, yani ule ushindani unaotokea katika timu mbili hizi, naweza nikasema kwamba ni healthy, ni afya bora katika kukua kwa mpira wa miguu wa Tanzania.
Umewekeza kwa Simba, tukiacha Yanga ambapo ndo mahaba yako yapo tunafahamu. Nje ya uwekezaji wako, ukisimama aze Tarimba, kitu gani huwezi kukifanya kwa Simba?
Kama mtu binafsi, ase ukweli mimi bana naipenda Young Africans. Lakini ustawi wa Young Africans lazima Simba iwepo. Kwa sababu pamoja na mafanikio yote makubwa ambayo Young Africans inaweza ikapata nje ya uwanja, ndani ya uwanja, mafanikio makubwa sana ni kumuua mnyama. Ukimuua mnyama sisi, yani siku hiyo tunalala vizuri sana. Tukifungwa yani tunakuwa ni wagonjwa, wengine tunakuwa wagonjwa na tunatukama barabarani huko, hata kama sio viongozi. Hivyo kitu ambacho siwezi nikakifanya, kwa mfano wakicheza Young Africans na Simba, Simba wakipata goli au wakipiga chenga, mimi siwezi nikafurahi. Umeona? Lakini Yanga hata akipiga chenga ndogo, mimi kwangu raha sana. Umeelewa? Hivyo hivyo najionyesha hivyo. Pili, kama siko ofisini sijawahi mimi kuvaa jezi ya Simba Sports Club. Jezi yake mimi siwezi kuvaa. Lakini nikiwa kazini nitahudhuria mikutano yao, nitazungumza nao katika vikao vyao, nitatoa support pale ambapo naweza nikatoa support. Simba ikicheza na timu nyingine ambapo sisi tumekaribishwa, mimi nitaifurahia Simba, kwa sababu ukiondoa utarimba wangu pembeni, ukiniwekea kama mkurugenzi SportPesa, Mimi ni sehemu ya Simba na Simba nawapenda kwa engo hiyo.
Sasa hivi soka letu limekuwa, tunaamini hivyo, na hata uelewa wa mashabiki wa soka umekuwa kama vitu vingi ulivyokuwa unavizungumza. Tukutegemea siku moja kukuona unarudi Yanga azi mwekezaji.
Sasa hivi kuna angaliwa hilo swala kama hilo la watu kuweza kuwekeza. La Liga wanatushauri Young Africans jinsi gani klabu yetu inaweza ikaendeshwa au ni mfumo wa aina gani. Jambo kubwa ni kusubiri kuangalia mfumo wa aina gani, lakini kama kutakuwa na opportunities za sisi wengine kuwekeza, yeah, mimi niko tayari, nitawekeza big time. Nasema niko tayari big time kuweza kuwekeza.
Mimi nataka sasa nikutoe kidogo kwenye soka, nikurudishe katika maisha mengine pia nayo inabidi yaendelee.
Ndio.
Tarimba ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa na ambao pia wamefanikiwa kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi. Lakini pia nikikuangalia kwa haraka haraka unanipa kumbukumbu ya mtu kama Yusuf Manji ambaye tulimuona alifanya, baadaye akaja akaingia katika siasa. Rostam Aziz akafanya, akaja akaingia katika siasa. Mohamed Dewji Mo akafanya, akaja akaingia katika siasa. Tunamwona wapi Tarimba Abbas katika siasa?
Kwanza kabla hatujakwenda kwenye siasa, nimeifanyia nini Tanzania? Ndio ni kitu kikubwa sana. Unajua Tanzania lazima tuitendee haki. Mungu ametujalia tumezaliwa katika nchi kama hii.
Yes.
Na mfano mzuri kabisa ambao nataka kuonyesha ni kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Huyu bwana Mungu ampe uzima,
Maisha marefu.
anamuondolee kila aina ya balaa, amkinge. Ametendea makubwa sana Tanzania ndani ya miaka 4.5 au miaka 5 tuichukulie, mambo aliyoyafanya, naweza nikasimama juu ya meza ama juu ya sijui ya nyumba ya mtu nikapiga kelele kwamba hakuwahi kutokea mtu aliyefanya mambo mengi kwa nchi hii kwa kipindi kifupi na mambo yaliyonyooka kama huyu bwana. Sasa ukiona kwamba kuna kiongozi wako anaweka mfano wa jinsi gani ya kuitendea nchi yake, sisi ndio tunapata hamasa watu waliomo katika siasa. Mtu bora sana, kigezo cha sasa hivi cha kukiangalia katika wakati wetu, mwangalieni Rais Magufuli kabisa.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mwangalie jinsi anavyotumikia wananchi wake. Kwanza mimi saa nyingine nashangaa sijui anapata muda wa kulala saa ngapi, kwa sababu mambo ambayo, kitu ambacho kinanifurahisha mimi, he is on top of everything, anajua kabisa. Juzi hapa imetokea wananchi walikuwa wanalalamika sijui wapi huko Mbeya kule. Hebu fikiri, anaangalia taarifa habari saa 12, anaitolea majibu saa 12 hiyo, anazungumza na mkuu wa mkoa na majibu yanapatikana hapo. Mtu wa namna hiyo anampata
Unaweza kumtaja kama role model wako katika siasa?
sana sana.
Before mimi na wewe Bwana Tarimba hatujamalizana, ni miongoni mwa watu ambao kwanza Tanzania kama nchi ni miongoni mwa nchi ambazo tunakabiliwa na magonjwa mengi sana sasa hivi, ukiachana na hili la corona ambalo limekuja, lakini pia miongoni mwa magonjwa ambayo haikuja na kututikisa ni ugonjwa wa dengue, na wewe ni miongoni mwa waathirika wa huo ugonjwa ambao naweza kwanza nikaanza kukuambia pole.
Asante.
Ni ugonjwa ambao umeingia ndani ya familia yako ukachukua vijana wako wawili. Ningeomba tutumie nafasi hii pia kuwaelimisha Watanzania, lakini pia before yako kushare na sisi vile scenario nzima ilivyokuwa, ili na Watanzania wapate kuelimika, hata wanaposikia haya magonjwa wasio wanachukulia kuwa poa.
Ni kipindi kigumu sana, unanikumbusha mambo mazito sana kwa sababu mimi nilijaliwa na mke wangu huyu watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Huyu wa kwanza anaitwa Mohamed Ali, niko naye, lakini wa pili anaitwa Ali Askar na watatu anaitwa Maisam. Sasa tuanze na huyu watatu Maisam. Maisam ni kijana ambaye mpaka anafariki alikuwa na umri wa miaka 21, anaingia miaka 22. No, anaingia miaka 23. Mimi na yeye alikuwa ndio kijana ambaye alikuwa namuona ana umithili wa kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa nikizungumza naye. Ni kijana ambaye alitaka sana kujiendeleza, na kwa kuwa alikuwa ni mtukutu, nikamwambia katika Kazi ambazo anaweza akazifanya ni kazi gani? Tukazungumza mambo mengi sana na aliniambia kwamba angependa kuwa pilot. Kutrain mtu kwenye pilot ni gharama sana, lakini mtoto wangu alivyosema kwamba anataka kuwa pilot, nikaanza kumpeleka. Kuna shule moja inaitwa Masud pale airport ya Tanzania. Amesoma pale akapata leseni ya kwanza wanaita private pilot license PPL. Alipomaliza pale nikamwambia sasa, utakwenda South Africa. Hivyo mwaka 2015, tena ni kipindi kile karibu na uchaguzi kabisa, nikampeleka South Africa. Alikwenda kwenye shule ambayo ilikuwa dominated sana na wazungu, wazungu walikuwa wengi sana pale. Walipofika kule wakasema hawaitambui leseni ile, lazima aanze upya. Hivyo akafanya tena na akapata hiyo PPL ya South Africa. Nikasema nimpeleke pale Johannesburg, akenda pale akafanikiwa kuweza kupata commercial pilot license. Na alhamdulillah nilikwenda pale kwenye graduation yake, ilikuwa ni jambo jema sana. Huyu bwana akarudi Tanzania. Aliporudi Tanzania hakuchelewa, alifanya mitihani ya Tanzania kwa sababu lazima ufanye wanaita conversion, kubadilisha leseni ya South Africa upate leseni ya Tanzania. Mitihani ile akafaulu. Unajua pilot sio kazi nyepesi. Na akapata ajira yake Coastal Air. Akawa anarusha ndege Coastal Air. Mshahara wake wa kwanza mimi nimekula 100,000, alhamdulillah. Kwa mtoto wangu wa kwanza ni kunipa hela mimi ilikuwa ni mtoto wangu ile Maisam ile. Na amekuwa akienda mikoa mingi, akawa anakwenda hata kwenye mbuga za wanyama. Sasa kuna siku amekwenda kule akalala kule, ndege yao iliharibika, ikabidi walale. Sasa hali ya kule haikuwa nzuri, aliumwa sana na mbu. Alivyorudi siku ya kwanza ya pili, wakati anakwenda Arusha, akatupigia simu kwamba najisikia kuumwa, nasikia homa. Tukamwambia basi ukirudi twende hospitali. Ndio mara ya mwisho Maisam kuweza kukaa kulala nyumbani, kwa sababu tangu amekwenda hospitali hali yake ilikuwa inakwenda vibaya sana. Tangu ameanza kuingia pale ilikuwa ni homa kawaida tunazungumza, mpaka mwisho homa yake ile ikawa inamzidi, mapafu sasa ikawa imeingia kwenye mambo ya kupumua. Tukampeleka hospitali ya Aga Khan, na unajua tena gharama zinavyokuwa. Nilivyoona mambo yanakuwa magumu, mimi mwenyewe na kampuni yangu tukaona kwamba mtoto huyu ili tuokoe maisha yake tumpeleke Milpark South Africa. Hivyo tukaleta ndege kutoka South Africa kuja kumchukua, lakini haikuwa bahati. Mwenyezi Mungu akawa amemchukua katika tender age, Maisam akawa amefariki. Kaka yake Maisam anaitwa Ali Asghar. Huyu bwana alikuwa akisoma Uturuki. Yeye alikuwa akisoma kozi inaitwa Aeronautical Engineering. Aeronautical Engineering ni engineer wa uundaji wa ndege, uundaji wa ndege. First Tanzanian ambaye alipata degree ile. Huyu bwana naye kisura na mimi utafikiri mtu na mdogo wake sana. Na huyu bwana alikuwa ni moja kati ya vijana ambao Mungu aliwajalia. Alikuwa anazungumza lugha sita. Alikuwa anazungumza Kiswahili, Kiingereza, Kituruki kwa ufasaha, Kiarabu, Kihindi. Kuna lugha mbili, kuna lugha ya kwetu sisi ya asili inaitwa Kachi, alafu alikuwa anazungumza Urdu. Six languages alikuwa anazungumza. Na ni kijana ambaye Mungu alimjalia muono mkubwa sana, na nilitarajia pia serikali ilikuwa na matarajio naye kwa sababu walikuwa wanamsubiri upande wa Wizara ya Uchukuzi, alikuwa na appointment za kwenda kule. Yeye amerudi, hata wakati amerudi mwezi wa 6 tulikuwa na timu ya Sevilla inakuja. Miezi ile sasa jioni akapata homa, na unfortunately nimekwenda kumwangalia hospitali, ametibiwa na kuondoka, akasema dedi mimi nakufa. Na wakati ni mzima kabisa. Akasema dedi mimi nakufa. Na haikuchukua siku mbili Ali Asghar naye akapotea. Hivyo ni misiba iliyotokea mwaka mmoja kwa kipindi tofauti ya miezi 5, huyu kaondoka yule kaondoka. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikawaambia Watanzania, nimefarijika kuona ni jinsi gani Watanzania wenzangu wanavyonipenda. Watu walikuwa ni wengi sana, na nimshukuru Mheshimiwa Pombe Magufuli. Alikuja personally nyumbani kwangu na akanikumbatia na akanifuta machozi. Nimshukuru vile vile makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan alikuja Akanifuta machozi vile vile, kwa sababu walinipa busara nyingi sana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuja nyumbani kwangu, gavana wa Benki ya Tanzania alikuja, mawaziri wengi wengi walikuja. Hivyo nilijiona na kupata faraja kwamba Mungu ametekeleza amri yake, lakini huku wenzangu wa Tanzania kwa maelfu hawa watoto wamezikwa, hakuwahi kutokea watu wengi kule msikitini kwetu. Mtu wa mwisho aliyepata watu wengi alikuwa ni Abasi Gulamali kule kwenye makaburi yetu. Watoto wangu hao walimzidi Abasi Gulamali nafikiri mara mbili au mara tatu.
Nasema inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kikubwa tu ni kuchukua kile ambacho unaweza ukakichukua kama funzo ukajifunza. Afya ni kitu cha msingi sana, afya ni kitu kikubwa sana. Unapoona kitu kipo sawa, moja kwa moja one wataalamu mapema kabla mambo hayajaharibika. Mimi naamini pole nyingi zilishafika na zingine tena sisi tunaongezea kwako na kwa familia pia.
Kabisa kabisa.
Time yetu inaendelea kukata Bwana Talimba. Labda before hatujamaliza, nini ambacho ungependa kuongea na wadau wa soka la Tanzania ukiwa kama mdau?
Mimi ningependa kuzungumza na wananchi hasa wapenda soka. Klabu zetu sisi zinahangaika sana sana kiuchumi. Wewe iangalie klabu yoyote ile. Labda ukiondoa Simba, Young Africans, Namungo, sijui Singida, sijui nani, wote hao fedha wanazozipata haziwatoshi hata siku moja, haziwatoshi. Na hakuna klabu ambayo inaweza kuwa na surplus, hakuna klabu ambayo yenye ziada, siku zote ina deficit. Watu wanatarajia makubwa sana katika mpira, lakini tukiangalia upande wa marketing, uchumi wa Tanzania kuweza kusupport football kwa wakati huu ni bado haujatimiza hayo malengo. Uchumi wetu haujafikia watu kuweza kudhamini timu za mpira zikajitosheleza. Sasa mimi kwangu nilikuwa na mambo mawili makubwa. Moja ni labda ni quick fix na nyingine ni plans. Nilitarajia sana ningeona labda kupitia Football Association ama Football Federation wakatengeneza study, ikafanyika study, ikajaribu kujiuliza ni vitu gani vya kuweza kufanywa kuisaidia uchumi wa soka la Tanzania. Sasa hivyo vitu lazima ifanyiwe study, ni vitu gani vya kufanya. I believe kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya, naamini kabisa, lakini ni vipi? Sasa hivi hata ukiwauliza watu watababaisha babaisha pale. Let's do a study kwenye kufanya vitu kama hivyo. Ukiondoa huko, kuna watu au kuna kampuni ambazo zinafaidika na football sasa hivi tunavyozungumza. Moja wapo ni kampuni yangu ya SportPesa inafaidika na football, na ziko kampuni karibu 25 Tanzania ambazo zinafaidika na football kutokana na biashara hii ya betting. Hivi ni kwa nini sisi kama waendeshaji wa betting tusirudishie kiasi ya fedha ambayo tunachokipata tukakipeleka kwenye football katika mfumo rasmi? Kwa mfano sisi tunadhamini sasa hivi Young Africans, Simba Sports Club Namungo, na tuliwahi kuwa pia tuna dhamini Singida United.
Singida United.
Sasa watokee kampuni nyingine nazo zifanye hivyo kwa kulazimika kwa mujibu wa sheria. Si umeelewa? Labda kampuni A ifadhili Singida United, kampuni B ifadhili Coastal Union. Kwa mujibu, yani ili kampuni zetu sisi za biashara yetu uweze kuendesha upate leseni, sharti moja ni kwamba ucommit certain income kuipeleka kwenye football. Kama SportPesa tumeweza kuchangia zaidi ya bilioni 2.5 kwenda kwenye football kila mwaka, kwa nini kampuni nyingine hata kwa kiasi kidogo zisiweze kuchangia kama tunavyofanya sisi?
Talimba, mngetamani kuingia kwenye soka la Zanzibar?
Tungependa, lakini soka la Zanzibar na matatizo yake ni kwamba wale hawawezi kuchukua fedha kutoka kwenye michezo kama ya kwetu hii. Unajua wao wana Wana imani zao ziko kali kabisa, lakini
Nyinyi sasa ambao mnafanya na hiyo ya biashara, mngekuwa na matamanio hiyo?
Kwa nini tukipewa nafasi tuikatae? Tungependa pia.
Ilikuwa ni nzuri sana leo kati yangu pamoja na Tarimba Abbas katika Mcheza Kwao, mtu ambaye tumepata nafasi ya kuweza kumtunza na tumepata nafasi pia kuzungumza vitu vingi sana. Tarimba, nikushukuru sana bana kwa time yako.
Asante sana.
Nikutakie safari njema kuendapo. Salamu kwa SportPesa, salamu kwa Dar es Salaam Young Africans, salamu kwa Simba na wote ambao wanaotuhusu bwana.
Amina, asante. Asante sana.